Ehe, mambo ni moto kweli kweli. Bwana Burna Boy anazidi kufanya mambo ya ajabu katika ulimwengu wa mziki na katika tasnia hii ya burudani kwa ujumla. Bwana, tunaona wazi kwamba siku ya jana, siku ya tarehe 27 mwezi wa 8 katika nchi ya Marekani pale katika mji mdogo wa London ameweza kufanya balaa zito na ameweza kufanya show yake ile ambayo imekuwa ikifanyika hapo siku ya jana katika uwanja wa O2 Arena. Lakini tunakumbuka wazi kwamba kuna jambo ambalo amelifanya zito na amepiga vijembe baadhi ya wasanii wa hapa Afrika, na nitaenda kukwambia siku ya leo. Pia vile vile kitu tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kijembe gani ambacho Burna Boy ameweza kuwapiga wasanii hao wa Afrika. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo. Let's go to the update. Bana, sasa Burna Boy aliweza kualika wasanii mbalimbali na wasanii wadogo kutoka katika taifa hilo la Nigeria kama Rema, kama Omah Lay na wasanii wengine wadogo wadogo mbalimbali kutoka katika nchi hiyo ya Nigeria. Lakini tunaona wazi kwamba jambo ambalo ameenda kulifanya limewashangaza watu wengi ni lile la kuwapiga vijembe wasanii wa hapa Afrika. Hivyo basi nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Burna Boy katika Insta story yake siku ya leo. Ameandika hivi: I sold out the O2 by myself at the price I wanted, the way I wanted, never talk much, just show out. Akiwa anamaanisha kwamba ameweza kuuza tiketi zake kwa kwenye huo uwanja wa O2 Arena yeye mwenyewe, na pia vile vile ameweza kupanga bei ambayo amekuwa akihitaji, na pia vile vile the way I wanted, na pia vile vile the way I wanted, akiwa anamaanisha kwamba kwa jinsi anavyotaka, never talk much, just show action, akimaanisha kwamba usiongee maneno mengi sana, fanya vitendo ndiyo viongee. Hivyo basi hiyo ni maneno ambayo amekuwa akiongea Burna Boy akiwalenga wasanii wa hapa Afrika mbalimbali. Hivyo basi watu hao bwana akiwalenga alikuwa ni Davido ambaye ni msanii kutoka nchi ya Nigeria. Pia vile vile amekuwa akimlenga Wizkid, na huyo ni msanii kutoka nchi ya Nigeria, na pia vile vile ameweza kuwalenga wasanii wa hapa Bongo Dar es Salaam ambaye ni Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kwa swala hili, pia vile vile hakikisha like na comment, na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.